Kocha wa mazoezi kwa maana wa mazoezi na viungo wa Young Africans Adam Otoit, ambaye amekiangalia kikosi hicho kisha akaweza kuwafungukia mastaa wake akiyataja mambo mawili anayoshtukia na anahitaji wiki moja tu kuhakikisha kwamba mambo yanabadilika haraka katika kikosi hicho cha mabingwa wa kihistoria wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Wametimiza miaka 86 Young Africans, ambako ni tarehe ya 11 nadhani Februari mwaka 1935, miaka 86 mingi kweli kweli. Hawa ni mabingwa wa kihistoria wa VPL, lakini wa EPL wa hapa Tanzania kwa maana waliofanya vizuri, nazungumzia VPL Vodacom Premier League. Lakini kwa kiasi kikubwa pia ukitazamia kipi ambacho wamekuwa nacho katika historia hiyo inayotajwa ni muda mrefu ambako wameweza kufanya vizuri na kutengeneza moja ya historia kubwa katika mitaa ya Twiga na Jangwani, na katika msimu huu ni kama wana jambo lao hivi mara baada ya kuweza kufanikiwa kwenye michezo 18, 13 wakishinda, sare wakitoa mitano, na hiyo ni moja ya vitu ambavyo vimesababisha pia na hata kwenye benchi lao la ufundi pia pameongezwa ukubwa mara baada ya kuweza kuwa na upungufu wa kocha msaidizi ambaye aliondoka ama aliweza kuwa na matatizo ya kiafya, akaongezwa Nizar Alfan, lakini pia kocha wa viungo Adam naye akiongezwa kuongeza ukubwa huo. Lakini benchi lao halizungumzwi sana na sio benchi kubwa kwa maana ya CV, lakini ni benchi lenye vijana karibuni wote, kuanzia kwa kocha Cedric Kaze, naye anaonekana kwenye umri huo huo sawa sawa tuna kina Nizar Alfan, Adam, hao ni kuendana na umri, lakini pia yuko wa magolikipa nao wako kwenye level hiyo hiyo. Kwa hiyo kumekuwa na standard hiyo katika benchi la ufundi la Young Africans ukilinganisha na benchi la ufundi kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambao kwa kiasi kikubwa pia wametengeneza uwezekano mkubwa wa kile ambacho kinaendelea. Ukiangalia namna na jinsi ambavyo uimara na mengine mbalimbali yalivyochukua nafasi ni pamoja na namna ambavyo wameendelea kujiimarisha na kutengeneza uwiano baina ya wachezaji waliopo, lakini pia wale ambao wanaendelea kunolewa. Sasa natazama kile alichokizungumza huyu raia wa Ghana ambaye amesema kwamba ameshtukia ni wachezaji wake wameanza kuwa fiti, lakini bado hawajafikia kiwango anachotaka ili waweze pia kutisha zaidi. Kwa hiyo kuna limit na kiwango ambacho amekiweka na anachokitazamia kwamba endapo kama wakikifikia basi huenda wakawa ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa katika wakati mzuri zaidi, pamoja na kuweza kumfikishia kocha Cedric Kaze, kwa maana wachezaji ambao watakuwa na utimamu na wenye uwezo mkubwa wa kupambana dhidi ya timu yoyote atakayokutana nao. Motoits, raia huyu wa Ghana, amesema kwa sasa anawanoa pia wachezaji wake kuweza kufikia kwa asilimia 80 ya ufiti, lakini ndani ya wiki moja watakamilisha asilimia 100 mara baada ya wote kujiunga pia na kile ambacho yeye anakitaja kuweza kuingia kwenye ile momentum ya kuwa sawa, kwa maana kumekuwa na utofauti wa mchezaji na mchezaji katika utimamu. Kuna ambao wako fiti zaidi, sasa anataka wote waweze kuwa katika utimamu ambao inaweza kuwapelekea pia kuwa imara pindi wanapokutana na timu yoyote, iwe ngumu ama nyepesi kwao, pindi wanapoendelea kupambana kuona namna gani ya kuweza kutoa ubingwa wa VPL katika msimu huu 2020 2021, ikiwa ni kama lengo lao ambalo limekuwa likizungumzwa kila kona. Na nukuu ama namnukuu hapa Moitris anasema bado kidogo na waona wanaimarika taratibu, wanaweza pia kusema sasa wako kwenye asilimia 75 hadi 80, lakini bado hawajafikia ambako nataka waangalie baada ya siku 7 zijazo utagundua ninachokisema, kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo mambo yamekuwa yakichukua nafasi. Lakini kubwa zaidi anatazamia kile ambacho amekuwa akikifanya kwa siku ambazo zimechukua nafasi na mengine mbalimbali. Anasema changamoto ndogo ambazo tumekutana nayo ni wachezaji kuwa katika makundi mawili tofauti. Kuna waliokuwa nasi katika, lakini kuna wengine walikuwa katika timu za taifa wamerudi wako fiti, lakini lazima wachezaji tuwatengeneze wakiwa pamoja, kwa maana tuwalete katika umoja ambao wanaweza wakawa kwenye kiwango bora kwa pamoja, lakini pia wakawa na utimamu ambao unalingana kwa sababu wanatengenezwa kwa pamoja. Aidha, kiungo huyo wa zamani mchezeshaji aligusia pia ubora wa viungo wa timu hiyo, akisema wala hajaona wasiwasi kwamba amegundua kuna vipaji bora ambavyo sasa vinatakiwa kupewa mbinu na kuona jinsi tu na namna ambavyo wanaweza wakaisaidia timu kwenye kutoa ubingwa na malengo ambayo wamepewa. Naye pia tangu tu ajiunge na Young Africans, malengo makubwa yaliyopewa ni kuweza kutoa ubingwa wa VPL katika msimu huu ambao Kila kiongozi akiwemo wadhamini na viongozi wa ndani, wahamasishaji wamekuwa na kauli moja tu kuhusiana na ubingwa wa VPL ambao pia unapambaniwa na wekundu wa Msimbazi Simba ambao wenyewe wanashika nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo 17 ikiwa ni pungufu ya mchezo mmoja dhidi ya Yanga ambao wamecheza michezo 18, nao pia wanaopambania. Lakini Young Africans wanaonyesha nia ya dhati zaidi wakiwa ndo mashindano pekee wanayotegemea pamoja na FA kwa maana ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup mara baada ya kupambana kwenye kombe la Mapinduzi na kufanikiwa kuweza kulitwaa pale Zanzibar mbele ya wapinzani hao hao Simba kwenye hatua ya mikwaju ya penalti ambako walifanikiwa kuweza kulinyakua kombe hilo, na hivyo pia wakieleza hiyo ndio safari nyingine ambayo walianzisha kuweza kuona namna gani ambavyo wanaweza wakapambana kutoa ubingwa wa VPL ukiambatanisha na kombe la FA. Viungo namnukuu hapa anasema viungo na wanoa wako ambao wanaweza kutusaidia sana, ni wabunifu lakini pia wana njaa ya mafanikio. Kitu muhimu sana ni kuongezea mbinu. Nilikuwa na cheza nafasi hiyo, nitashauriana na kocha mkuu, lakini hata wao pia wenyewe nitakuwa nawaongezea kitu tukiwa mazoezini. Anaongea huyu kocha ambaye ni mtaalamu katika eneo hilo la viungo pamoja na mazoezi, na Edem Motates anatokea Ghana na aliletwa hapa. Wengi walimtazamia kwa sababu ya namna ambavyo muonekano wake ni kijana ambaye ukimtazama ni kama Mukoko Tonombe hivi, ukimtazama kama kina Lamine Moro hivi, watu wakafikiri ni mchezaji mpya, lakini ni kocha wa mazoezi na viungo ambaye anatazamiwa kwamba huenda akafanya makubwa kwa sababu anafanya kazi na vijana wenzake. Kwa hiyo kuna mengi ambayo wanaweza wakaendelea kushare na mwisho wa siku pia akaweza kuwarithisha na kuwajuza kuhusiana na mengine mengi ambayo anatazama kuwa sehemu mojawapo ya Young Africans ambayo inataka kutoa ubingwa, lakini pia kuwa sehemu mojawapo ya klabu zinazofanya vizuri sana, na ikiwa imesafiri sasa kuelekea kwenye mchezo wake ama mwendelezo wa VPL dhidi ya Mbeya City, na mwisho wa siku kuona namna gani ambavyo wanaweza wakapambana katika hali hiyo. Ukitazamia baadhi ya timu kama Azam ambayo imeshindwa kupata matokeo mbele ya Coastal Union ikibugizwa ama kuweza kufungwa mabao 2-1, inatengeneza nafasi kwa timu ambazo zinaonyesha ushindani wa kutaka ubingwa kubaki mbili kwa maana ya Simba pamoja na Yanga peke yake, kwa sababu sasa inakuwa na alama 33 kwa maana ya Azam mara baada ya kutoa ya kuweza kupigwa na kuwa na alama 33 zile zile 33 nadhani, yes, ambazo zinawafanya kuwa kwa nafasi ya tatu ile ile, kitu ambacho kinatengeneza uwiano usiofaa kwenye ushindani, kwa maana ukiangalia hawawezi kuwa miongoni mwa timu zitakazoleta ushindani tena kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo matokeo waliyopata hayaendani na kile ambacho wengi walikuwa wanakizungumzia. Wamecheza michezo 19, wana alama 33. Yanga wakiwa wamecheza michezo 18, wana alama zipatazo 44. Goal difference 22. Simba wakiwa wamecheza michezo 17, wana alama zipatazo 39. Kwa hiyo utaona vita kubwa itakuwa ni Simba pamoja na Yanga, lakini Azam wanaonesha kabisa ni kama uwezekano wao wa kupambana na kile wanachokita kwamba wana jambo lao linaweza likawa lina ugumu zaidi. Ushindi ambao Azam pia ilikuwa wanautafuta dhidi ya Coastal Union ingeweza kuwapa nafasi kwa maana ya kile ambacho kinachukua nafasi, lakini Coastal wenyewe wako nafasi ya 9 wakiwa wamecheza michezo 19 wakiwa na alama 23. Lakini timu zingine katika nafasi ya 4 ni Biashara United michezo 18 alama 29. Ruvu Shooting nafasi ya 5 michezo 18 alama 28. Lakini nafasi 4 za mwisho, nafasi ya 15 ni Gwambina Football Club ambao walitoa sare dhidi ya Kagera Sugar mchezo 18 wakiwa na alama zipatazo 20. Lakini Mwadui wako nafasi ya 16 mara baada ya kucheza michezo 18 wana alama zipatazo 15. Lakini nafasi ya 17 ni Mbeya City ambao wanaenda kucheza na Yanga, mchezo michezo 18 wana alama 14. Lakini nafasi ya mwisho ni Ihefu ambayo imepanda msimu huu, michezo 18 alama 13. Hali yao ni dhoofu ili hali, na sidhani kama wanaweza kuinusuru hali hii na kusalia ligi kuu. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo pia kwa upande wa Ihefu wanatakiwa kuitazama mapema zaidi na kuona ni kitu gani ambacho wanaweza wakakifanya. La sasa msimamo ndo huo, ikiwa hali imeweza kuwa tofauti tofauti mara baada ya matokeo hayo, wakitazamia kabisa kuweza kuona ni kitu gani ambacho kimeweza kuwasibu Azam ambao wengi walifikiri wanaweza wakapata matokeo, lakini hali ikawa tofauti. Lakini Yanga ikiwa imeiteka Mbeya, vinara wa ligi kuu Tanzania bara, Yanga ikiwa imetoa jijini Mbeya tayari kuvana Mbeya City mwezi wa Februari 13 Wanaeleza hali itakavyokuwa. Mtanange huo utakaopigwa saa 10 jioni na utakuwa live ama moja kwa moja, na matokeo yote tutakujuza kupitia hapa Voice Kitaa TV.